Niliona taarifa moja ambayo ilikuwa inasambaa kwenye mitandao ya kijamii ikionyesha takwimu za Harmonize kuongoza kwenye Spotify. Taarifa hiyo bana mimi sikuifuatilia sana kwa sababu Spotify, Boomplay huko kunakuwa kuna wababe ambao wanakuwa wanaongoza wasanii mbalimbali. Tumeona taarifa mbalimbali zikimuonyesha Rayvanny kuwa ndio msanii ambaye ana mauzo mengi sana kwenye digital platform kama Boomplay na platform mbalimbali. Sasa kwenye Spotify Harmonize pia niliona hiyo taarifa kwamba ameongoza. So nikawa napita pita kwenye mitandao kuangalia vizuri Harmonize ana nini tena, mbona kama amekuwa kwenye vinywa vya watu wengi sana na ni kama ni msanii ambaye kwa sasa amekuwa anafanya vizuri sana kwenye swala zima la views na vitu kama hivyo. Tuliona views zake zimekuwa nyingi zaidi na watu wamekuwa wakimfuatilia sana. Sasa nikashangazwa kuona na hii nyimbo ya Harmonize ambayo inafahamika kama Dunia. Tunaifahamu hiyo Dunia, moja kati ya nyimbo ambayo ina maudhui ambayo kila mmoja nafikiri amefuatilia kile ambacho amekiimba humo Harmonize. Unaweza ukaniambia pia kwenye sehemu ya comment ni kitu gani ambacho haswa kimekufurahisha kwenye wimbo huo wa Harmonize wa Dunia. Sasa huu wimbo wa Dunia na wimbo wa Diamond Platnumz featuring Adekunle ni moja kati ya nyimbo ambazo zimeachana siku masaa fulani hivi kidogo. Yani Diamond Platnumz alianza kuitoa nyimbo yake ambayo inapatikana kwenye EP yake ya 4, then Harmonize akaja akaitoa. Sasa maajabu ambayo yamenifanya nikuletee hii takwimu hapa, hii story kidogo imenishangaza kwa sababu hii nyimbo ya Diamond Platnumz, kikweli tunafahamu Diamond Platnumz huwa anawekeza sana kwenye video zake na mara nyingi huwa anafanya vizuri sana, na ni moja kati ya video ambayo ni kali sana ukiangalia mule Diamond Platnumz kaweza kuua sana, na tunafahamu video zake nyingi hazifanyii kabisa Bongo kwa sababu anatamani kupeleka muziki wake mbele zaidi, na ni moja kati ya wasanii ambaye historia yake itaendelea kuzungumzwa kwenye midomo ya watu. Tuachane na hiyo kwanza. Hasa rekodi ambayo Harmonize ameweza kuiweka hapa ni rekodi ambayo kidogo imeweza kunifanya mimi nikakusogezea history. Harmonize bana kapata views milioni 2.3 ndani ya siku 7, wakati nyimbo ya Diamond Platnumz na Adekunle ina views milioni 1.6 ndani ya hizo siku 7. Nakwambia tu kwamba ni siku ni 7 sawa, lakini masaa ni tofauti. Wakati Diamond Platnumz ameachia nyimbo yake, baada ya muda mfupi Harmonize pia aliachia video hiyo, video ya Dunia. So ni moja kati ya kitu ambacho pia kimekuwa kikiwafanya mashabiki wengi sana waendelee kumshindanisha Diamond Platnumz na Harmonize. Kwa nini? Kwa sababu ya numbers. Na Diamond Platnumz anakuambia numbers don't lie, yani namba hazidanganyi. So kwa hiki ambacho kinaonekana hapa, Harmonize kwenye numbers kaweza kumzidi Diamond Platnumz, lakini ni moja kati ya swala ambalo tunalifahamu kwenye mitandao ya kijamii limekuwa na vuta ni kuvute. Ndio maana nikakwambia nilipoona kwenye Spotify Harmonize kaongoza mwezi, kapata views wengi kuliko Harmonize, kuliko Diamond Platnumz, kuliko Rayvanny. Nikasema hapana jamani, ni kweli haya mambo yanatokea au kuna figisu figisu? So nilipokuja hapa kwenye YouTube pia numbers don't lies, Harmonize pia ameweza kufanya maajabu haya kwa kupata views wengi kuliko Diamond Platnumz, ingawa Diamond Platnumz aliachia mara ya kwanza na mpaka saizi Harmonize yuko nafasi ya juu, nafasi ya kwanza, na Diamond Platnumz anafuata nafasi ya pili. So ni kama ushindani unakuwa na spidi sana, ingawa tunafahamu jinsi ambavyo Diamond Platnumz ameendelea kupanua wigo, kuonyesha kwamba mashabiki zake anatanua wigo mkubwa sana, na focus yake kubwa ni kuangalia soko la dunia linataka nini, na ndio maana tunamuona leo yuko Ethiopia, mara yuko London, mara yuko Egypt, yani anazunguka anafanya muziki wa Tanzania watu waufahamu na wazidi kufuatilia kile ambacho anakifanya Diamond Platnumz. Of course ni moja kati ya story ambayo itakuwa na upande mmoja watu watasema hivi, lakini upande mwingine watasema hivi. Lakini kwa hiki Harmonize kaweza kuweka rekodi kwa kumzidi Diamond Platnumz baada ya Diamond Platnumz kuachia video yake siku hiyo, lakini Harmonize pia naye akaja akaachia video yake ya Dunia. Wengi wamekuwa wakizungumza kuhusiana na budget kwamba video ya Harmonize ina low budget, ni ya kawaida, video imefanywa ni ya kawaida sana, na ni kwa sababu pia imezungumzia maisha dunia. Unajua maisha mengi, Harmonize mule ndani kaimba vitu vingi sana vinavyofikirika, umeelewa, anafikiria vitu vingi sana kuhusiana na hii dunia. Lakini pia ukiingia kwenye nyimbo ya Diamond Platnumz ni nyimbo ambayo Bajeti yake ni kubwa kwa jinsi ambavyo tu unaiona video yenyewe ilivyo na quality, quantity na vitu kama hivyo. So ni video ambayo ina budget kubwa sana, lakini wengi wakawa wanazungumza kwamba oh, na video yake ina quality kubwa na vitu kama hivyo na nini na nini, budget na vitu kama hivyo, lakini still Harmonize ameweza kushika namba za juu kuliko Diamond Platnumz. So ni moja kati ya story ambayo imekuwa kubwa, na mimi nikasema hapana, acha niwaletee mashabiki zangu hapa kupitia Bongo Touch, lakini pia niwakumbushe msisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mtandao wetu wa Instagram kama Bongo Touch. Hivyo ndivyo ambavyo huwa tunapatikana.
Kwa sababu kwa experience yangu dogo nimekuwa katika music industry almost 8 years, 7 to 8, na nilichojifunza ni kwamba sanaa yetu ni bado ndogo sana. Nikisema sanaa yetu namaanisha industry yetu kulinganisha na wenzetu. Of course ni kubwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu anatuendeshea maisha, tunapata riziki, lakini ni ndogo kulinganisha na za wenzetu, let's say mfano labda Nigeria na mataifa mengine ambayo yameendelea. So mimi ninachozingatia ni vitu vya kutengeneza foundation, kushiriki kama msanii na nafasi yangu, na nashiriki sio tu kwa ajili yangu mimi, na mimi niko na generations nyingi kibao zitakuja baadaye, watajivunia hivyo vitu ambavyo tunavipambania. So when it's come to kutengeneza foundation, hautaki kuanza kuangalia switch kimeendaje, switch kimefanyaje. As long as all we are Tanzanian na tunatengeneza foundation, cha msingi ni kushirikiana. Of course swala la mapungufu lipo kila sehemu, kwa sababu mimi kuwapa peke yangu leo kwenye hizi award sio kitu ambacho nilifurahia sana. Kuna mtu kama Ibra amefanya kazi kubwa sana mwaka jana, right?
Yeah, sure.
Lakini hajabahatika, hajaingia kwenye award, hajaingizwa kwenye award. Of course ukisema uangalie waulize kwa nini hajaingia ujaji, ni kama unabishana na msingi. Huu ni msingi, so tujenge kwa pamoja. Nilimwambia mdogo wangu Ibra kwamba ukiwa disappointed kwa kuwa hujachaguliwa kwenye tuzo za Tanzania mwaka huu ndo kwanza zimeanza, basi you are thinking in box. Yani wewe unafikiria tu, unafikiria sehemu ndogo sana, umeona? So waza kikubwa, support, come out and talk about it. Kwa sababu gani? Hizo tuzo zinaenda kusaidia generations nyingi sana, watu watakuwa motivated. Na kama umeona leo kila mtu pale kwa so emotional about what's happening. Unaona kuna watu wana kazi zao zina appreciatiwa. Kuna wasanii mpaka wa nyimbo za asili, imagine anapata tunzo ya Kitanzania ambayo imethibitishwa kabisa na serikali. So ni kitu cha kumshukuru Mwenyezi Mungu, umeona. So all we need to care is usiangalie tu muda mwingine, usiangalie tu furaha yako, angalia pia na furaha ya watu wengine, na inawezekana furaha ya watu wengine wakawa ni wengi ikawa ina maana zaidi kuliko furaha yako wewe tu mmoja, ambapo huenda ungeweza kuipata hiyo furaha sehemu nyingine pia. So kwangu mimi all I can say all good. Kama umekuwa ukinisikiliza pale popote ambapo nilipochukua tuzo, nimekuwa nikisema kwamba it doesn't matter how many award I'm going to win tonight, as long as Tanzania Music Award is back, that's the most important thing. So huyu kapata, huyu kakosa, it's no more na ni kawaida. Yeah. So sikuja hapa na expectation ya kuja kushinda tuzo 10. I was here to present my culture. I was here to play some little part in the music industry kama msanii ambaye kwa kipindi hichi Mwenyezi Mungu amenijalia nafanya vizuri, so I have to